Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu, rahma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote tunahusiana juu ya jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tumwogopeni Allah subhanahu kwa kutekeleza yale aliyotuamrisha, vile vile tumwogopeni Allah subhanahu kwa kuwa mbali na yale ambayo kwamba ametukataza Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika kuna ibada tukufu sana, kuna ibada ambayo kwamba ni kubwa mno, ni nyepesi kuitekeleza ibada hii, lakini malipo yake, thawabu zake, ajr mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ni ibada ya dua, ibada ya Muislamu kuwa ni mwenye kumlilia Allah, ni mwenye kumwelekea Allah, ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo kwamba halina shaka ya kwamba kila mmoja kati yetu sisi wanadamu tuna shida ambazo kwamba zinazotukumba. Kila mmoja kati yetu sisi wanadamu kuna mambo mingi ambayo kwamba tunayohitaji yatufikie katika mazuri. Basi jambo la kulifanya mwanadamu ni kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndiye mwenye kuleta mazuri, na yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumwepusha mwanadamu na kila aina ya mabaya, maradhi na mambo mengine mfano kama hiyo. Ikhwata al-iman, jambo hili la dua, jambo la Muislamu au mwanadamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakika jambo hili ni ibada kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi aliyopokea An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kumuomba mwanadamu, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili ni ibada kubwa sana. Akasema Allah subhanahu wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nami nitawajibu, nitawaitikia yale ambayo kwamba mnayoniuliza. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ikhwata al-iman, wapenzi watukufu wa Islam, jambo la dua, kuna mambo kadhaa ambayo kwamba sheria ya Kiislamu katika Qur'an na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo kwamba yameangaziwa katika hizi dalili za Qur'ani na hadithi. Miongoni mwa mambo kama haya ni nyakati ambazo kwamba dua hairegeshwi, awqatu mustajabatu dua fiha, nyakati ambazo kwamba dua zinakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hazina pazia wakati huo mwanadamu Muislamu atakapokuwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzingatieni vizuri zile shida tulizokuwa nazo, yale mambo ambayo kwamba tunatamani yatufikie katika mazuri. Ambaye kwamba hajaoa labda anatamani kupata mke mwema, ambaye kwamba ameoa labda anatamani kupata mtoto au watoto zaidi ya wale ambao kwamba ako nao, ambaye kwamba hana kazi anatamani kupata kazi, ambaye kwamba ana maradhi anatamani kuondolewa maradhi, ambaye kwamba ana shida yoyote, ambaye kwamba ana jambo lolote zuri analotaka. Tuzingatieni hizi nyakati ambazo kwamba zimeelezewa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyakati hizi ambazo kwamba dua inakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, wakati wa kwanza katika zile nyakati, athuluthu al-akhir min al-layl, thadi ya mwisho ya usiku, theluthi ya mwisho wa usiku, usiku wa manane, usiku ambao kwamba umekuwa ni mwingi na mkubwa.
Wakati huu Muislamu atakapokuwa anamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja yake yoyote, jambo lake lolote, inakuwa ni wakati ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua ya yule mja, na ni wakati ambao kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala anateremka nuzulan yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kuteremka ambapo kwamba kunaendana na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio anayejua namna gani anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema sallallahu alaihi wasallam kama fi al-Bukhari min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, يقول صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anateremka Mola wetu kulla lailatin, kila usiku, ila samai dunya, anateremka kutoka juu mpaka kufika katika wingu wa dunia. Kila wakati wa usiku Allah subhanahu wa ta'ala anateremka. Anafanya nini ama anasema nini? Hina yabqa thuluth al-layl al-akhir, yani wakati ambao kwamba umebakia thuluthi ya mwisho wa usiku. Fayaqul, kisha Allah anasema na kunadi, man yad'uni faastajiba lah, nani ambaye kwamba ana jambo anataka kuniomba niweze kumuitikia. Wakati wa usiku watu wamelala, na wakati ambao kwamba usingizi wakati ule ni usingizi ambao kwamba unavutia zaidi, ni vigumu isipokuwa yule ambaye kwamba ni mwenye imani ya juu, illa man rahima Allah, kuweza kuacha kitanda chake, kuweza kuacha godoro lake, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni moja katika zile nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia na kuweza kuwanadia watu wanadamu, ni nani ambaye kwamba ananiomba niweze kumkubalia maombi yake. Kitu chochote ambacho mtu ataomba wakati ule, Allah subhanahu wa ta'ala ananadi, man yad'uni faastajiba lahu wa man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani ambaye kwamba anataka kuniomba msamaha niweze kumsamehe. Tunamkosea Allah sana, tunatenda madhambi mingi, wakati ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa nyakati anazozikubali dua za Muislamu za mwanadamu, wakati ambao kwamba anakubali msamaha wake miongoni mwa nyakati zile ni huu wakati wa usiku. Nani ambaye kwamba anataka kuniomba msamaha nimkubalie msamaha niweze kumsamehe. Ibadallah, huu ni wakati wa kwanza. Ama wakati mwingine ambao kwamba umeelezewa wakati huo ni katika zile nyakati ambazo kwamba dua ya mwanadamu inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baina al-adhani wal-iqama wa ba'da al-adhani mubashara, baada ya muadhin atakapokuwa ni mwenye kumaliza adhana yake. Muadhin akimaliza kutoa adhana yake, kisha muislamu akaleta ile dua na zile adhkar za wakati wa adhan. Baada ya hapo akawa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huu ni wakati muhimu sana kwa mwanadamu, kwa muislamu kuweza kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala, kunyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba yale ambayo kwamba anayohitaji yamfikie au mabaya yale ambayo kwamba anataka yamuondokee. Ikhwata al-iman, katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tumul muadhdhin faqulu mithla ma yaqul, mtakaposikia muadhdhin anatoa adhan, muadhdhin anaadhini, basi nyinyi wengine ambao kwamba hamuadhini semeni yale maneno ambayo kwamba anayosema. Akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wale wengine wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, wa hakadha mpaka mwisho wa adhan, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala falah, wengine watasema la haula wala quwwata illa billah. Fa idha intahaytum, mtakapomaliza kumuitikia muadhin, kuitikia ile adhan, fasalu tu'tau au fasal tu'tau, omba Chochote utakachokiomba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapatiwa kile ambacho kwamba unachokiomba. Kwa hiyo huu ni wakati wa pili baada ya adhana kumalizika, kuleta zile adhkar na dua za wakati wa adhana, na baada ya adhana Muislamu anaomba chochote, akiomba chochote anasema sallallahu alaihi wasallam, fasal tu'ta, omba chochote utapatiwa. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kama fi sunan Abi Dawud, yaqul: ad-du'a la yuraddu baina al-adhan wal-iqama, dua hairudishwi, dua ambayo kwamba inayoombwa baina ya adhana na iqama, katikati ya muadhin kuadhini na mpaka kukimu sala, watu kusimama kwa sala, hapa katikati yake la yuraddu dua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wakati huu ni wakati ambao kwamba dua hairudishwi, dua inakubaliwa na inapokewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyakati ambazo kwamba Muislamu dua yake inakubaliwa ni wakati anapokuwa katika sujudi, wakati Muislamu amekwenda katika nguzo na ibada hii tukufu ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati ambao kwamba mja yuko karibu mno na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna wakati ambao kwamba mja anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, anazungumza kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kama wakati Muislamu anapokuwa katika ibada ya sujudi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, mahali karibu zaidi anapokuwa mja na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, pahali ambapo kwamba mja mwanadamu anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa sajid, ni wakati na ni mahali ambapo kwamba alikuwa ama yuko katika hali ya kusujudu. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru dua, basi kithirisheni dua, ombeni dua kwa wingi wakati mnakuwa katika sujud, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala zaidi, kwa sababu ndio sehemu ambapo kwamba mja yuko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, miongoni mwa nyakati zile ambazo kwamba ni nyakati za Muislamu kukubaliwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala ni wakati na lisaa ambalo kwamba linapatikana katika siku ya Ijumaa. Siku hii tukufu ya Ijumaa, siku bora zaidi katika masiku saba ya wiki. Hii siku ya Ijumaa kuna wakati na muda ambao kwamba muda huo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maalum kwa ajili ya siku hii, kwamba muda huo mja akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukubalia dua yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama fi al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah, qala: يوم الجمعة ساعة فيه ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. Siku ya Ijumaa, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, katika siku ya Ijumaa kuna saa na kuna muda ambao kwamba Muislamu hafikiani na muda huo akiwa amesimama kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpatia kile kitu ambacho kwamba mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Ijumaa na wakati huo maalum katika siku ya Ijumaa. Na katika hadithi nyingine na baadhi ya riwayat kwamba muda huu na wakati huu ni wakati ambao kwamba unakuwa ni baada al-asr mpaka ghurubu shams, baada ya Muislamu kusali salatu al-asr mpaka jua kuzama, ila ghurubu shams, mpaka karibia jua kuzama. Wakati huo wa jioni ndio wakati ambao kwamba kuna hili lisaa na huu muda ambao kwamba mwanadamu Muislamu akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, Allah anakuwa ni mwenye kumpatia kitu kile. Na wema waliotangulia ridwanullahi alaihim katika sahaba, tabi'in wa atba'ihim, wale wema waliotangulia walielewa vizuri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kuifanyia kazi. Wengine wao walikuwa baada al-asr la yukallim ahad, walikuwa hawazungumzi na mtu yoyote, Unamuona mtu amemaliza kusali salatu al-asr mpaka jua kuzama wakati wa jioni, baada ya salatu al-asr amekaa pembeni mwa msikiti, amekaa sehemu katika sehemu ya msikiti, yeye anaomba, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lingine analolifanya zaidi ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika nyakati ambazo kwamba zimeangaziwa. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu wa Islam, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yameangaziwa kuhusiana na ibada hii ya dua, kuna watu ambao kwamba ni maalum wamewekwa na wameangaziwa na kuelezewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watu hawa dua zao hazirejeshwi. Kuna nyakati ambazo kwamba zimeelezewa hizo zilizotangulia, lakini pia vile vile kuna watu ambao kwamba wameambiwa watu hao wanapokuwa wanamuomba Allah, basi dua zile zao zinakuwa ni zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza katika watu wale ni al-madhlum, mtu ambaye kwamba amedhulumiwa, imechukuliwa haki yake, ametukanwa, amesengenywa, amezuliwa, amefanyiwa kitu chochote cha dhulma. Huyu ambaye kwamba aliyedhulumiwa, lau akiinua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwombea mabaya na kumwapiza yule ambaye kwamba aliyemdhulumu, basi dua yake inakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tunajifunza ya kwamba tuogope mno dhulma, tuwe mbali na jambo la kuwadhulumu watu, tuwe mbali na jambo la kuchukua haki za watu kwa dhulma. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fi al-Bukhari min hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqi da'wat al-madhlum, ittaqi da'wat al-madhlum, ogopa dua ya yule mwenye kudhulumiwa, ogopa sana ni dua yule ambaye kwamba alidhulumiwa, iogope dua yake. Usimdhulumu mtu ukadhania kwamba dhulma imeisha, lakini wakati atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule mtu aliyodhulumu, yule aliyodhulumiwa, wakati atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwombea mabaya yule ambaye kwamba alimdhulumu, basi dua hii inakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqi da'wat al-madhlum, ogopa dua ya yule ambaye kwamba ni mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna pazia, hakuna kizuizi chochote kinachozuia dua ya yule aliyodhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu chochote chenye kuzuia. Kwa hiyo atakapokuwa ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, mtu fulani amenidhulumu, na kuomba mpatie kitu fulani kibaya, na kuomba umfikishie kitu fulani kibaya, basi ogopa sana dua hii ya yule ambaye kwamba ni mwenye kudhulumu. Anasema mshairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu 'aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu hata kama una uwezo wa kudhulumu. Mtu anaweza kujiona hakuna nafasi ya kudhulumu mwingine, hakuna cheo fulani, hakuna mali fulani, au ako na kitu fulani katika vitu vya kidunia ambacho kinamwezesha yeye kudhulumu na kuchukua haki za wengine basi na kufanya kitu chochote. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu hata kama una uwezo wa kudhulumu. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, dhulma mwisho wake ni majuto. Dhulma mwisho wake ni majuto. Haitoisha ile dhulma ukaona kwamba kiduniani mimi hawezi nipeleka mahala popote, huyu na mdhulumu na hawezi kufanya kitu chochote, lakini kuna mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Mtu amelala usiku, amedhulumu wakati wa mchana, usiku ikafika amelala, tanamu ainak walmadhlumu muntabihun, yule alodhulumiwa yuko macho, ana uchungu na kile ambacho kwamba kimechukuliwa haki yake. Yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami, anakuapiza na kukuombea mabaya yule mwenye kudhulumu. Wa ainu Allahi lam tanami, na jicho na macho ya Allah subhanahu wa ta'ala hayalali. Allah halali, Allah anasikia dua wakati wowote. Walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanami. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuogope dhulma, kwani yule mwenye kudhulumiwa endapo atainua mikono kwa Allah, dua yake Kubaliwa na mtu anaweza kufikiwa na lolote katika mabaya yale aliyomwombea yule ambaye kwamba alidhulumiwa. Ikhwatul iman, katika watu ambao kwamba dua zao haziregeshwi, dua zao zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mzazi atakapokuwa anamwombea mtoto wake. Dua ya mzazi kumwombea mtoto wake ni dua ambayo kwamba haina pazia, ni dua ambayo kwamba inakubaliwa direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awat mustajabat, dua ya watu watatu ni dua ambazo kwamba zenye kukubaliwa. Dua za watu watatu ni dua ambazo kwamba zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Da'watul musafir, dua ya mtu wa kwanza ni dua ya msafiri. Utakapokuwa uko katika safari, utakapokuwa unasafiri, basi ni fursa adhima, ni chance kubwa mwanadamu Muislamu kutumia chance ile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtu anapokuwa katika safari ni katika watu ambao kwamba dua zao zinakubaliwa, kwa sababu msafiri ni mtu ambaye kwamba yuko katika mahali kwa dhiki, yuko katika hali ya shida. Kwa hiyo mtu akiwa katika hali hii, Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa wepesi, rahisi kwake yeye kumsikia maombi yake na kumkubalia yale anayomuomba. Wa da'watul madhlum, na dua mtu wa pili ni yule ambaye kwamba amedhulumiwa kama ilivyotangulia. Wa da'watul walid ala waladihi au liwaladihi, na da'wa na dua ya mzazi kwenda kumwombea mtoto wake, iwe ni dua nzuri ama iwe ni dua mbaya. Na hapa pia ni tambihi na nasaha kwa wazazi, wawe kwa wingi kuwaombea dua watoto wao. Wazazi wakithirishe kuwaombea dua watoto, kwani watoto ni amana na masuhulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na endapo watakosea katika mambo ambayo kwamba wanayokosea, isiwe ni sababu ya kuwaapiza, isiwe ni sababu kuwatukana, kuwaambia maneno mabaya, bali wengine kuwaita watoto wao wenyewe mbwa, wengine kuwaita watoto wao shaitani, akramakumullah. Katika jambo hili ni katika mambo ya hatari, na inaweza kuwa ni dua ya mzazi ikamfikia mtoto, mtoto akaenda kuharibikiwa kwa yale ambayo kwamba mzazi anamwambia mtoto wake. Kwa hiyo tuzidi na tukithirishe kuwaombea dua watoto wetu, kwani watoto ndio watakaokuja kutufaa kesho tutakapokuwa tumeondoka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu Islam, vile vile katika watu ambao kwamba dua zao zinakubaliwa ni msafiri, kama vile ambavyo kwamba imetangulia. Kadhalika da'watu saim, dua ya yule ambaye kwamba ni mwenye kufunga, ambaye kwamba amefunga, as-saim, mfungaji saumu, iwe ni saumu ya aina yoyote, basi saumu hii inakuwa ni sababu ya yule mwenye kufunga dua yake kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Tirmidhi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu da'wa zao au dua zao hazitarudishwa. Al-imamu al-adil, kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, wasaimu hatta yaftur, na yule aliyefunga mpaka wakati atakapofungua, wa da'watul madhlum, na dua ya yule ambaye kwamba amedhulumiwa. Ayuha almu'minuna ibadallah, miongoni mwa watu ambao kwamba dua zao zinakubaliwa ni Muislamu atakapokuwa anamwambia dua ndugu yake Muislamu bidhahri alghaib, yani yuko mbali, ndugu yake hayuko karibu. Sisi tuko hapa tukasema ndugu zetu waliko mahali fulani, Allah wahifadhi, Allah wasameh, Allah awapatie katika mazuri, Allah awaepushie katika mabaya. Da'watul muslim li akhihi bidhahri alghaib, da'wa na dua ya Muislamu kwa ndugu yake, kwa yule ambaye kwamba ndugu yake hayuko, basi ni katika dua zinazokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam min hadithi Abi Darda radhiyallahu anhu, da'watu al-mar'i al-muslim li akhihi bi dhahri al-ghaib mustajaba, dua ya Muislamu kwa ndugu yake Muislamu bi dhahri al-ghaib, yani kwa wakati ambao kwamba hayuko, basi dua hii ni dua yenye kukubaliwa. Rawahu al-Imam Muslim. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mambo ambayo kwamba vile vile yameelezewa kuhusiana na jambo hili la dua, ni mambo ambayo kwamba tunatakiwa tuwe mbali nayo katika jambo hili la dua. Tukiwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutahadhari munkarat au mahdhurat fi dua, mambo ambayo kwamba yaliyokatazwa katika jambo hili la dua. Miongoni mwa mambo kama yale al-i'tidau fi dua, Mtu kuomba vitu ambavyo kwamba havipaswi kuomba, mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo kwamba hatakiwi mtu kuomba mambo kama yale. Kama kwa mfano Muislamu akamwambia Allah, nakuomba unijalie niwe mtume, Allah nakuomba unijalie niwe nabii, nakuomba unijalie niwe malaika. Ni katika dua ambazo kwamba ni al-i'tida, dua ambazo kwamba kwa mambo ambayo kwamba hayapaswi Muislamu kuyaomba. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Katika mambo ambayo kwamba yamekatazwa katika dua ni Muislamu kuomba kwa qalbin ghafil, moyo ambao kwamba uko mbali na dua. Mtu anaomba, wakati anaomba moyo wake uko mbali. Allah nakuomba unipatie jambo kadhaa, lakini akili yake inafikiria mambo mengine ya nje ya ile dua, mambo yake inafikiria watu wengine katika mambo ambayo kwamba yako nje ya dua. Mtu kuomba na moyo ambao kwamba ni ghafil, moyo ambao kwamba hauko hadhir, ambao kwamba hau concentrate na ile dua, moyo sampuli hii au wakati wa mtu yuko namna hii, dua yake inakuwa ni hatari kutojibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala i'lamu anna Allah la yastajibu min qalbin ghafil, fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokubali dua ya moyo wa mtu ambaye kwamba ni ghafil, moyo ambao kwamba hauko katika ile dua, haumfikirii yule mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Imam Tirmidhi. Katika mambo ambayo kwamba yaliyokatazwa jambo hili la dua, istijalu lijaba, mtu kutaka haraka kujibiwa, akasema nimeomba, nimeomba siku ya kwanza, siku ya pili nimeomba, siku ya tatu nimeomba, bado sijajibiwa. Mimi nataka kitu fulani, lakini bado sijapatiwa, naomba mpaka nimechoka. Alistijalu fi ijaba ni katika mambo ambayo kwamba yamekatazwa Muislamu kufanya haraka kutaka Allah subhanahu wa ta'ala amjibu dua yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokea hadithi Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal, anakwenda kujibiwa na kuitikiwa na kukubaliwa maombi yake ya mmoja wenu ma lam ya'jal, muda ambao kwamba hajataka haraka kujibiwa maombi yake. Wewe omba Muislamu, endelea kuomba na kuomba na kuomba, huenda yale ambayo kwamba unaoyaomba Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia baada ya masiku kadhaa, baada ya muda kadhaa, muda fulani, huenda Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha katika mambo mabaya, lau kile kitu unachokiomba kitakufikia sasa hivi. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakubadilishia kitu bora zaidi ya kile ambacho kwamba unachokiomba. Umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupatie jambo fulani, Allah akakupatia kitu fulani, na Allah anatupatia vitu vingi kila leo, lakini wanadamu hatuelewi au labda hatuzingatii, kwa sababu tumezingatia na kufocus na kile kitu kimoja ambacho kwamba tunachokiomba, tukasahau ya kwamba Allah anatupatia vitu vingi kando na vile ambavyo kwamba tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda pia vile vile mja akaomba kitu asipatiwe kila kitu, wala asipatiwe badala yake kitu chochote hapa duniani, lakini badala yake Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea kesho siku ya Kiyama ikawa ndio sababu yake yeye kuingizwa katika janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu aendelee kuomba, asichoke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, aendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuchoka. Ikhwata al-iman, kadhalik katika mambo ambayo kwamba yamekatazwa na ni mabaya katika jambo hili la dua ni Muislamu kujiombea maangamivu katika nafsi yake au kuombea watoto wake mambo ambayo kwamba ni mabaya. An Jabir radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدعوا على أنفسكم ولا على أولادكم, msijiapizie nafsi zenu. Mtu akajiona kwamba labda maisha yamekuwa magumu, labda kitu fulani ametamani kukipata, labda mambo fulani madhara yamepata, maradhi au kitu chochote, ako na stress nyingi, akasema natamani mimi niangamie, natamani mimi nimalizike na niondoke duniani. La tad'u ala anfusikum, anatukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema msijiapizie nafsi zenu, msijiombee mambo mabaya juu ya nafsi zenu, wala ala auladikum, na wala pia vile vile msiombee mabaya watoto wenu. Ikhwata al-iman, kadhalika katika mambo ambayo kwamba yamekatazwa jambo hili la dua, Muislamu kula vitu ambavyo kwamba ni vya haramu ni katika mambo ambayo kwamba inakuwa ni sababu dua ya mtu kutojibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba akawaelezea mambo mengi na mafundisho mengi, thumma dhakara rajul, kisha akaja akataja mtu yutilu safar, mtu huyu yuko katika safari. Tusisahau ya kwamba pale nyuma tumeona kwamba msafiri ni katika watu ambao kwamba dua zao zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akataja mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba yutilu safar, yuko katika safari ndefu, ash'atha aghbar, mtu ambaye kwamba nywele zake ambazo kwamba haziko sawa sawa, ziko na mavumbi, na mwili wake na nguo zake pia vile vile ziko na mavumbi, nguo chafu chafu. Hii ni ishara ya kwamba yuko katika safari, na tuelewe hizi safari ni za kizamani, sio safari za kileo ambazo kwamba ni safari za kiurahisi na kiwepesi. Safari za kizamani, mtu anasafiri na wanyama, mapunda ama ngamia ama farasi kwa muda mrefu au sehemu mbali, naam, anakuwa ni mwenye kupatwa na mavumbi, nywele zake yani timtim na nguo zake zimejaa mavumbi, ash'ath aghbar. Kisha huyu mtu yuko katika hali hii, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akisema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Lakini mtu huyu wa mat'amuhu haram, chakula chake ni chakula cha haram, wa mashrabuhu haram, anakunywa vya haram, wa malbasuhu haram, mavazi aliyovaa ni mavazi ya haram, aidha mavazi yenyewe ni haram, chakula chenyewe ni cha haram, ama kutokamana na chumo la haram, amenunua vile vitu kutokamana na kipato ambacho kwamba ni cha haram. Wa ghudhiya bil haram, Mtume anasema mwisho sallallahu alaihi wasallam, fa anna yustajabu lahu, vipi huyu mtu ikiwa amekula vya haram, kunywa kwake ni haram, mavazi yake ni haram, ameleleka kiharamu, vipi huyu mtu atakwenda kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Dua yake itakubaliwa vipi na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haya yote ni haramu? Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba yaliyokatazwa Muislamu kujiepusha na kujiweka mbali na dua. Huenda mtu anamuomba Allah kila leo, kila wakati, lakini kuna hili jambo moja labda ameghafilika nalo, ikawa yeye anafanya kazi za haramu, ama kipato chake ni katika njia za haramu, ama anakula riba, ama anaiba, ama anafanya moja katika mambo ambayo kwamba kipato chake kinaingia katika njia ambazo kwamba ni haramu. Mtume anauliza sallallahu alaihi wasallam, fa anna yustajabu lahu, huyu mtu atajibiwa vipi dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala? Labistu thawba arraja wannasu qad raqadu wa qumtu ashku ila maulaya ma ajidu وقد مددت يدي والضر مشتمل إليك يا خير من مدت إليه يد، سأظل طول العمر بابك أقرع يا خير من ذا يستجيب ويسمع، أنت الذي يقضي الحوائج كلها، أنت الذي يعطي العطاء ويمنع. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما شانه، أشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وأصحابه وإخوانه سلم تسليما مزيدا كثيرا. ثم ما بعد، عباد الله، ndugu zangu watukufu Waislamu, hakika tuna mifano mizuri sana kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, mitume wakiwa ni viumbe bora wa Allah, wale ambao kwamba waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia, lakini pamoja na kuchaguliwa na Allah, pamoja na imani zao za juu, walikuwa wakimnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida ambazo kwamba wanazozipitia au kwa mazuri ambayo kwamba wanaoyataka yawafikie, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya utayapata mingi katika Qur'an ukiwa utasoma kuanzia Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, kwa haraka kuna adabu ambazo kwamba zinafungamana na hili jambo la dua. Wakati Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna adabu ambazo kwamba anatakana kuwa nazo, iwe ni sababu kwake yeye kukubaliwa dua yake na Allah subhanahu wa ta'ala.
Changanya na kuongezea na yale ambayo kwamba iliyotangulia, ikhlasu niyati lillah, mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile at-taubatu wa raddul madhalim, Muislamu kurudisha madhalim na kutaka tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na zile dhulma ambazo kwamba amezichukua kutoka kwa mtu kabla hajamuomba Allah msamaha. Mimi namuomba Allah msamaha kwa dhambi la kuiba. Kile ambacho kwamba umekiiba Muislamu, inatakana kwanza kiregeshwe kwa yule mhusika, ama akimtolea sadaka na kufanya hii na sadaka kwa yule ambaye kwamba umemfanyia ile baya, ama kumtukana ama kumfanyia jambo lolote, kuregesha ile dhulma ambayo kwamba imechukuliwa kwa mtu, kisha baada ya hapo ndio kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwomba. Aklul halal, kula vya halal, vile vile alwudu wa istiqbalu alqibla, mtu kuelekea qibla, na pia vile vile kuchagua nyakati ambazo kwamba ni nyakati bora wakati wa kuomba dua. Na kuna adabu ambazo kwamba ziko ndani ya dua wakati Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ilikuwa ni kabla ya dua, lakini ikiwa ndani ya dua kuna adabu pia vile vile Muislamu kuzichunga. La kwanza ni kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kabla Muislamu kumwambia Allah, nakuomba unipatie jambo fulani, na kuomba uniepushie na jambo fulani. Kwanza kumsifu ya Allah, anta arrahman, anta arrahim, anta almalik alquddus, na sifa tofauti na zile ambazo kwamba amejielezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, kumsifu na sifa zile. Hata kibinadamu, ndugu zangu Waislamu, tunajua tunapokuwa, yani watu wanapokuwa kwa mkubwa fulani katika wakubwa wa kidunia au viongozi fulani katika viongozi wa kidunia, mtu anakwenda pale anamsifu, tunakujua wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu unasaidia, wewe ni mtu kadha wa kadha. Mtu akamsifu yule ambaye kwamba ni kiongozi, mwisho wa kumsifu ndio akamwambia, tunakuomba utufanyie kitu fulani, tunakuomba utujengee, tunakuomba ututengenezee, tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba. Baada ya kumsifu kiongozi katika viongozi wa kidunia, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili ndio aula na ni bora zaidi kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, Muislamu anamsalia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kuna hadithi ambazo kwamba zimeelezewa mambo haya yote. Na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa kuanzia mwanzo wa dua, kwanza kuanzia mtu anamuomba Allah na mwisho anapokuwa anamalizia dua yake anamalizia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Rafu al-yadayn katika adabu za dua, Muislamu kuinua mikono yake kumwomba Allah huku amenyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na yaqeen na aljazm, Muislamu kuwa na yakini kwamba namuomba Allah na nadhania dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atanipatia kile ambacho kwamba nilichomuomba. Vile vile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbu al-mu'tadin. Vile vile al-ihlal wa tikraru du'a, al-ilhah wa tikraru du'a, mtu kunyenyekea na kukariri dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kadhaa, si mara moja peke yake. Wakana sallallahu alaihi wasallam idha daa daa thalathan. Pia vile vile kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake mazuri, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Ikhwata al-iman, baada ya dua Muislamu hatakani kufanya haraka kusubiri au kungojea na kutaka majibu kujibiwa kwa haraka. Baada ya dua Muislamu awe na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila makubwa na kila ambapo kwamba ni madogo. Na Allah subhanahu wa ta'ala hayyul karim, Allah ni mwingi wa kuona haya, Allah ni mkarimu mno. Yastahi min abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra, anamuonea haya mja wake atakapokuwa anainua mikono yake kwake yeye Allah, amrudishe patupu bila kumjibu kitu chochote. Allah hayyul karim, ni mwingi wa kuona haya, Allah ni mkarimu mno. Mja anapokuwa anainua mikono yake kwake yeye hawezi kumrudisha patupu, lazima Allah atakuwa kumjibu na kumpatia yale ambayo kwamba mja anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila dogo na kila kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Tirmidhi anasema, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, mmoja wenu na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala Yenu yote, sio kwamba mtu kuna jambo kubwa analolitaka ndio muombe Allah, hata kama ni kitu kidogo. Liyasala ahadukum rabbahu hajatahu, kila mmoja wenu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yake, hatta yasalahu shis'an alayhi, mpaka ile kitu kidogo ambacho kwamba ni ukanda, ile kamba ambayo kwamba inapatikana kwa kamba ya viatu vyake, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kamba yangu imekatika katika kiatu, na kuomba Allah subhanahu wa ta'ala unitengenezee na ufanye hii kamba iwe nzuri na kiatu changu kiwe kizuri, hata kama ni kitu kidogo kiwango gani, Muislamu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala.